Alhamis tulivu kabisa tarehe 22 mwezi wa pili 2018 kusomea kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti la Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema bosi CRDB atupwa jela, mkewe aachiwa huru. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 6. Bajeti ya milioni 80 mazishi ya Aquilina ya kwama. Na habari nyingine nasema Chadema yazidi kubomoka. Habari nyingine katika gazeti nasema Waziri Mkuu Majaliwa asema acheni kuuza dawa za kulevya. Ni gazeti Uhuru. Na gazeti Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inayosema CCM yaibuka, yawaonya wanaokingia kifua wahalifu. Kukithiri udhalilishaji Zanzibar. CCM yaibuka, yawaonya wanaokingia kifua wahalifu. Balozi Seif asema kipindupindu kinaweza kuwa historia. Na habari nyingine katika gazeti nasema Angoza yalia ukiukwaji haki za binadamu. Katika upande wa michezo, Conte asema tutailaza Barca. Kamati yataka changamoto ziwa zimalizwe. Na habari nyingine nasema polisi wamsaka baba wa tuhuma za kumjeruhi mtoto wa kambo. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Fikra ya Kinifu, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Askofu KKKT asema kutenganisha dini siasa haiwezekani. Adai viongozi wa dini wanaongea siasa zaidi ya miaka 2000 sasa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Aquilina kuagwa leo da kuzikwa kesho Kilimanjaro. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Mtanzania kamatwa Kenya na dhahabu ya shilingi bilioni 2. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na Mnyika atoa madai mazito 40 waliokamatwa wakiandamana. Kigogo IPTL matatani adaiwa kuwaita wafanyakazi wa Tanzania nyani. Ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wa mbele. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vyuo vikuu tekelezeni sera ya viwanda, asema Samia. Huyu ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan asema tekelezeni vyuo vikuu tekelezeni sera ya viwanda. Tatizo la umeme Lindi Mtwara kuwa historia. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema vigogo wawili Misungwi mbaroni. Madiwani watatu Chadema wakimbilia CCM. Na habari nyingine nasema serikali familia waafikiana mazishi ya Aquilina. Katika upande wa michezo, gazeti linasema FIFA tayari kwa mkutano jijini Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema kifo cha Aquilina kung'oa vigogo. Wadau wataka uchunguzi huru, waamsha moto wa katiba mpya. Na habari nyingine nasema Aquilina, sijaoga tangu kifo cha mwanangu. Babake na Aquilina huyu asema hajaoga tangu kifo cha mwanae. Viongozi wa dini washtushwa mauaji utekaji. Na habari nyingine nasema asimulia alivyoporwa hati ya nyumba. UNDP hali ya Burundi ni tete. UNDP yasema hali ya Burundi ni tete. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na habari nyingine katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu nasema mwanasheria mwenyekiti Misungwi wakamatwa. Batilda apokwa ekari 3,000. Batilda apokwa ekari 3,000. Katika upande wa michezo nasema ajibu aibeba Yanga CAF. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema maaskofu mashehe wakutana kujadili mauaji utekaji watu. Na habari nyingine nasema aliyelipwa mikononi TAKUKURU. Malipo zaidi ya wadai serikalini kutoka. Malipo zaidi wadai serikalini kutoka. Na habari nyingine katika gazeti nasema sababu mfanyakazi CRDB kufungwa miaka 93 jela. Gazeti la Nipashe. Na katika upande wa michezo nasema Simba yapanga dakika za ushindi. Gazeti Nipashe. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa nasema Samia 20 za patashika msiba wa Aquilina. Mwili wake kuagwa chuoni NIT Dar es Salaam leo. Serikali yasema haitatoa fedha ile itatoa mahitaji ya vitu.
Chadema sasa hatarini kuipoteza halmashauri ya manispaa ya Iringa. Na habari nyingine nasema mara pap Yanga kapenya. Na habari nyingine nasema mwenyekiti mwanasheria wa Misungwi mbaroni. Ni gazeti la Mwananchi. Na habari nyingine nasema Mtanzania akamatwa na akisafirisha dhahabu ya shilingi bilioni 2. Na habari nyingine nasema TRA yaingia matatani kwa taarifa ya kanisa la Askofu Kakobe yatoa ufafanuzi. Viongozi wa dini, wanasiasa wapanga kumuona JPM. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe la Mwananchi. Ni gazeti Mwananchi. Na gazeti la mwisho ni gazeti Iman likipambwa na habari kubwa inayosema haya ndiyo majukumu yaliyosahaulika ya msikiti. TIF yakabidhi kisima gereza la wanawake ya Morogoro. Na habari nyingine inasema hukumu ya mke kutumia ubini wa mume. Ugaidi USA, mhalifu akiwa mzungu ni mgonjwa wa akili. Na habari nyingine nasema TIF kuwezesha ndoa 20 kwa pamoja. Kujiona, hii ni makala dhambi iliyomtoa Ibilisi peponi. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Imani umepambwa na habari kubwa unasema ugaidi Marekani, mhalifu akiwa mzungu ni mgonjwa wa akili. Ni mara nyingi tu tumekuwa tukisikia kwamba kijana ameshambulia watu kwa risasi akiwa na ameua zaidi ya watu 20 au watu wangapi kwa risasi, lakini mwisho wa siku haitwi gaidi kwa sababu ni mzungu. Lakini akiwa ni mtu kutoka taifa jingine, basi huyo huwa ni gaidi hata kama ameua mtu mmoja. Basi hizo ndio ideology ambazo tunazolishwa na wazungu. Nungunungu mwili wake una miiba mikali. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Hii ni makala, basi utaweza kuisoma uweze kujua kwa undani nungunungu anazungumziwa kwa kitu gani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na magazeti kila siku, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.